Asante sana dada yangu. Mi nataka nitoe mchango wangu mdogo sana kwenye hii mada ya leo, dada Maria, kama ulivyoiandika hapa, hakuna katiba mpya ya Warioba bila ya Tanganyika, tufanyeje? Mi na hapa kuna kitu kidogo sana watu wanajaribu kupoteza, labda huu mjadala hawapotezi, lakini wanajikita zaidi kwenye mambo mengine ambayo hayo ni ya mbeleni au ni ya baadaye ya kupatikana hichi kilichoandikwa hapa cha kuwa bila ya Tanganyika tufanyeje. Dada Maria, kuna kitu kimoja ambacho Watanganyika mmelishwa, nadhani ndo CCM hiyo na ndo serikali hiyo, miaka yote 60 walijaribu kuwapotezea watu au wananchi, kuwatoa katika zile ambazo historia ya taifa lao. Dada Maria, Watanganyika wamelishwa kitu kimoja kibaya sana, yaani imefika ukweli, ni lazima tuseme kuwa ili kuipata katiba na ili ya Warioba ili kuizungumzia Tanganyika tufanyeje? Ni lazima kwanza Watanganyika wajaribu kujitambua wenyewe, sisi ni Watanganyika. Na dada Maria, kama hawajawa tayari kujitambua kuwa ni Watanganyika, na itakuja kuwa ni tatizo kubwa swala la katiba hii ambayo tunaijadili, tunataka katiba mpya. Na hii katiba ya Jaji Warioba, maoni ya Jaji Warioba ya wananchi haya, ni lazima hicho ulichokiandika dada Maria, kwanza ni lazima tuitambue Tanganyika na baadaye ndo tuje kwenye marekebisho na haya maoni ya wananchi na kuipata katiba iliyokuwa bora ya utambuzi wa serikali ya Wazanzibari, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika, alafu ndo tuje kwenye huo mkataba ambao tutaelewana katika serikali hii ya muungano tuiunde vipi na tuishi nayo vipi. Wengi wao naona wamejikita zaidi kuzungumza faida za muungano ni nini, sijui wapi wanafaidika, ni nani anafaidika. Mimi nitaka nimwambie mchangaji aliyepita, swala la kufaidika la muungano tu, wanaofaidika ni wale ambao wako madarakani, na sio kama wanafaidika na muungano, bali tu kwa sababu wameifanya Zanzibar kwa ni koloni la Tanganyika, wameifanya kwa ni koloni ya Tanganyika, kwa sababu hatuoni faida yoyote kwa wananchi pande zote mbili, wa Tanganyika na Wazanzibari, kwa sababu ukizungumzia faida, mi kwanza faida, kwa sababu kama ni mwanadamu, mfano kama sisi wa Tanzania tunasafiri kwenda nchi za watu kutafuta maisha na kutafuta riziki, tukisha kuchuma tunarudi kwetu. Kwa hiyo nadhani nchi hizi mbili kwanza, ili katiba hii tuipate ile kwa bora, ni lazima Watanganyika wajitambue sisi ni Watanganyika, na wadai katiba ya Tanganyika, na wadai nguvu zao za Kitanganyika, na wadai yale yote yanayostahili kama Watanganyika. Wasijaribu kudai haki ya taifa lao wakajaribu kuchanganya na muungano. Hili ni tatizo. Mfano Damaria wa Zanzibari, sisi hakuna siku tuliosema Tanzania, hakuna siku tuliosema tunajadili serikali ya muungano wa Tanzania. Wazanzibari siku zote tunajitambulisha na Uzanzibari wetu popote. Mimi ukiniuliza ni nani anapenda Mzanzibari, nakwambia wewe sio Mzanzibari, na anamuuliza niambie nchi yangu ni ipi? Wewe si Mtanzania? Ngamba mimi sio Mtanzania, mimi ni Mzanzibari. Tanzania ni muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Lakini katika muungano ule basi Wazanzibari hatujajifuta Uzanzibari wetu, tumebaki vile vile Wazanzibari, na ndio ukaona tunaidai nchi. Hatudai haki sisi za muungano, tunaidai nchi yetu Zanzibar. Huu muungano umeona ni wenye mateso makubwa, hauna faida yoyote, wenye madhila, na ni wenye wa kutupangia kila aina la kutupangia kwa Zanzibari, kutupangia rais, kutupangia serikali kutoka Tanganyika. Ndio ukaona Wazanzibari miaka yote tumelia na Zanzibar. Ndio kuna hata wale mashehe wa Uamsho walioteswa na kuumizwa na wengine wengi waliuawa na tumeumizwa, ni kwa sababu tunaudai Uzanzibari wetu. Kwa hiyo ipatikane katiba hii, ni lazima na Watanganyika waizungumze kauli kwenye midomo yao Tanganyika. Isiwe kwa ni tatizo wao wakizungumza Tanganyika, wao imekuwa ni tatizo, ni kosa kubwa kuitaja Tanganyika. Sijui kwa nini wakati nchi yao ni Tanganyika. Nchi yenu dada Maria nyinyi Tanganyika, kwa nini hamtaki kuitaja? Itajeni na idaini Tanganyika. Sisi tunaidai Zanzibar yetu, nyinyi mnatuingilia kila upande tunapoidai Zanzibar. Hamtaki tudai Zanzibar. Ni kwa nini? Ndio kwamba nyinyi mmelishwa vitu vya ajabu sana, mnashindwa hata kuitaka Tanganyika yenu. Kwa hiyo dada Maria, ili tupate katiba ni lazima Watanganyika kwanza wajitambue sisi ni Watanganyika, na wadai haki zao za Kitanganyika, na wadai katiba yao kama Watanganyika. Wasilishwe maneno na wanasiasa hao wachache wa CCM Wenye chuki mbaya na Wazanzibari. Ndio ukaona dada Maria chuki zao hawa CCM wa Kitanganyika hawa ambao wametutawala Wazanzibari wanaongea mpaka chuki za dini. Nadhani mnakumbuka kauli ya William Lukuvi, alisema hatuwezi kuiacha Zanzibar kwa sababu ni Waislamu 99.9. Tukiwaacha wale watajitangaza Uislamu wao itakuwa ni tatizo kwetu. Sasa nataka mimi aje atuambie tu, kipindi hicho Wazanzibari tuna nchi yetu kabla ya muungano, ni lini tuliwaharasi nyinyi Watanganyika huko? Ni lini tuliwafanya tatizo lolote sie huko? Kwa hiyo ni maneno ya uongo ya propaganda, hawataki Watanganyika waendelee kuidai Tanganyika yao. Kwa hiyo dada Maria, mimi ninachowaamsha kwa hapa, na nyinyi daini nchi yenu Tanganyika, mlifute hili jina la Tanzania kwa sababu ni Tanzania ya ujanja ujanja ambao ni muungano wa nchi mbili. Leo muungano huo wengi hatuukubali kwa sababu hauna maslahi kwa upande wowote, isipokuwa kwa Zanzibari kuna maumivu zaidi, kwa sababu hatupewi uhuru wetu wa kumchagua kiongozi tunayemhitaji sisi atuongoze Wazanzibari. Ndio kuna mambo mengi ya muungano yameongezwa, yameingizwa kijanja ujanja, zaidi yalikuwa 11 yamefika mpaka 32. Nadhani mmoja akasema 20 na ngapi, yameongezwa mengi. Kwa hiyo na nyinyi Watanganyika, ili tuipate katiba lazima hii midomo yenu inatamka Tanganyika. Msiogope, daini nchi yenu, daini ni jina lenu na nyinyi, ili kama sisi Wazanzibari tunapenda Zanzibar yetu, tunang'ang'ania kila siku Zanzibar. Mimi ukimuuliza Mzanzibari wote akwambia mimi ni Mtanzania. Mimi mpaka timu ya taifa juzi naambia Tanganyika mmefungwa. Wewe usiseme hivyo, ngamba nitasema hivyo hivyo kwa sababu hii timu ya Tanganyika, Mzanzibari gani yumo? Ni Faisal mtu mmoja. Ina maana Wazanzibari hakuna wachezaji wa mpira? Mtu mmoja huyu Faisal. Nyinyi Watanganyika ambao mnatukatili Wazanzibari, hamtaki tujitawale, hamtaki tuwe na fursa yoyote yale kama Wazanzibari, lakini tutaidai Zanzibar yetu mpaka tutatoka kwenye mikono ya Tanganyika. Kwa dada Maria, ili katiba tuipate iliyokuwa sahihi, ni lazima Watanganyika mkubali kuitaja nchi yenu Tanganyika. Huu ndio ukweli, msione aibu, msiogope. Na washangaeni nyinyi mlivyokuwa mko wengi sana, mnashindwa na sisi Wazanzibari watu 1,700,000, kwa sababu kila siku tunapata ongezeki sisi. Hata sensa ya juzi 1,800,000, kila siku tunapunguzwa, utafikiri hatuzaani. Sisi tunaidai Zanzibar, nyinyi mnashindwa kusema Tanganyika. Msiogope. Ili tu katiba hii dada Maria patikane, lazima Watanganyika mudai Tanganyika na msione aibu kuitaja Tanganyika. Mimi ni Mtanganyika, usiseme, sema ni Mtanganyika. Huo ndio ukweli na lazima hiyo iwepo. Dada Maria, ni lazima hicho. Wazanzibari tunatilia haki nyingi sana kufanywa fursa. Dada Maria, Wazanzibari tunateseka hata kwenye bandari hapo ya Tanganyika Dar es Salaam. Kuja na bidhaa ni tatizo kubwa kwa Mzanzibari. Hata Mtanganyika anapotoka hapo na kununua bidhaa Zanzibar, kule anatoka nayo free. Akija hapa anateswa. Tukidai swala la muungano hili tatizo hatutaki, bado tunaletewa haras kubwa, tunaumizwa na kuteswa, ubakaji, unyanyasaji ni sisi, na bado tunaidai nchi yetu Zanzibar. Kwa hiyo na nyinyi lazima mtamke kauli Tanganyika na kuitaka Tanganyika yenu ili twende kwenye katiba iliyokuwa bora na sahihi. Dada Maria, nitaka mimi nikiseme hicho, lakini ukweli ni lazima tu mkubali nyinyi ni Watanganyika na ni lazima mtamke Tanganyika, msizuiwe. Dada Maria, kwenye uhalisia jamii yetu tulio hapa, mimi naitwa Mpemba nikiwa Tanganyika huko, na mimi najitambulisha ni Mzanzibari, lakini mimi huyu Mtanganyika nikimwita we Mtanganyika anakasirika, utafikiria nimemwita nguruwe, utafikiri nimemwita mbwa au punda, lakini kumbe ananiita Mpemba, mimi namuita Mtanganyika, yeye anakasirika. Kwa nini mmelishwa maneno ya ajabu kwenye vinywa vyenu? Hamjitambui kama nyinyi Watanganyika? Kwani Tanganyika ni kitu gani? Ili jina hili lina tatizo gani kwenu? Kwa hiyo lazima na nyinyi msimame kama sisi Wazanzibari tulivyosimama kuidai Zanzibar, na nyinyi msimame vile vile kuitaka Tanganyika kwa na sheria hizi za Kitanganyika ni hizi na hizi na hizi. Msizichukue sheria za Tanzania hizi mkazificha kwa njia ya Tanganyika, lakini kutaja jina ikawa mnaogopa. Kwa hiyo dada Maria, ni lazima na nyinyi msimame kuidai Tanganyika na sheria za Kitanganyika na katiba ya Tanganyika, kama sisi Wazanzibari tunavyodai Zanzibar yetu, sheria za Zanzibar na katiba ya Zanzibar, na nyinyi msiogope kusimamia hilo. Shukrani dada Maria, mchango wangu ni huo.
Asante sana Mjahid, shukran. Mi nakubaliana na wewe 200%. Lakini naomba nitoe tu pia mfano kwamba watu wanafikiri eti ukijadili katiba ya Tanganyika unakiuka sijui katiba vitu gani.
Yaani ukija kuangalia kwa ukweli, kwanza hata hiyo katiba jinsi ilivyoandikwa, hiyo katiba ya 77 haijafuata matakwa ya wananchi. Ni serikali moja, chama kimoja ndo kimeshika hatamu kikajiandikia, lakini kama ulivyosema Mujahid, kuna kasumba fulani imejengwa kwamba hata kuitaja Tanganyika au kusema kwamba tunahitaji katiba ya Tanganyika ni kama uhaini fulani. Hakuna kitu kama hicho. Tanganyika kuijadili, na hiyo nakumbuka kwenye bunge la katiba tuliongea, hakuna ubaya na ni haki kabisa, kwa sababu muungano sio wa Zanzibar na Tanzania bara, bali ni wa Tanganyika na Zanzibar iliyokuja kuzaa Tanzania. Kuna maoni hapa ya Kindi Suleiman anasema Wazanzibari tumeburuzwa kwa muda mrefu, wakati umefika tupate uhuru wetu. Kuna Eri Deo anauliza amefaidika nani na union hii, yani muungano huu, then you can get a solution. Sioni sababu ya hii union kama ilivyo, it is outdated.